Sio na ukosoa vibaya.
Nipe macho nione sawa sawa.
Nipe macho nione. Macho
Yesu nipe macho,
nipe macho nione sawa sawa.
macho, nipe macho, nipe macho, macho.
Yaani macho ni jambo kubwa mno, lakini macho tuko nayo. Yamkini angeimba hivi, nifumbulie macho nione, macho nifumbulie macho nione sawa sawa. Kwa maana ya kwamba macho ninayo, Mungu nifumbulie macho nione. Ukisema nipe macho, ulikuwa huna macho kabisa. Kwa macho yapate kuona. Kwa nipe macho nione, macho nipe macho nione sawa sawa. Kwa pale akasema nifumbulie macho nione sawa sawa. Nifumbulie macho nione, kwa maana macho niko nayo lakini nataka yafumbuke yaanze kuona. Haleluya. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kuelewa. Kwa hiyo macho yetu leo yazibuke yaanze kuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kaa katika nyumba ya waasi ambao wana macho lakini hawaoni. Wana nini? Wana macho. Bwana Yesu asifiwe, lakini hawaoni. Wana masikio lakini hawasikii. Haleluya. Hata ukifikiria kuhusu macho ya damu na nyama huwezi kuelewa, lakini macho yanayozungumziwa ni macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kuna macho ya kiroho. Sasa na ndio maana kumbe kuna watu wote duniani wana macho. Waasi na wasio nini? Asi, wote wana macho, wana milango ya fahamu. Huo ni uumbaji kwenye ulimwengu wa roho. Kila mwanadamu ana macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unasema macho ya kiroho sio kwamba ukiokoka unapata macho, nipe macho nione. Hapana. Yaani unazungumzia macho ya kiroho, kila mtu ako nayo. Ila macho yale yanakuwa yametiwa nini? Giza. Bwana Yesu asifiwe. Yale macho yanakuwa yametiwa giza, maana anakuwa ni kipofu, haoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo macho ya rohoni yanatiwa giza, ila kila mtu ako na macho. Kila mtu ana macho. Bwana Yesu asifiwe. Ana macho lakini hawaoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mna macho lakini hamuoni. Tuna macho lakini hatuoni. Macho tunayo lakini yametiwa nini? Giza. Dhambi inatia giza. Dhambi inaleta nini? Giza, tushindwe kuona. Kwa hiyo dhambi inaleta ukipofu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini macho tuko nayo ila yametiwa nini? Giza. Bwana, si maana na mklashi ule mtumishi, hapana. Ni kwamba katika hali mambo ya kiufundi kwa kuna engo inaweza isiwe sawa, lakini ukisoma kitabu kile cha Waefeso 1:18, macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Nuru, mpate kujua utajiri ambao Mungu amewapa au utukufu. Haleluya. Mtume Paulo anawaambia Waefeso, macho ya mioyoni mwenu, macho ya mioyoni mwenu yatiwe nini? Nuru. Kwani yatiwe nini? Nuru. Yanatiwa nuru kwa sababu yametiwa nini? Giza. Haleluya. Kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Nuru. Nyumba ya watu walioasi, watu ambao wana macho lakini hawaoni. Kwa nyumba ya watu wenyewe ni waasi lakini wana macho lakini hawaoni. Kuwe macho wako nayo lakini shida ni kuona, ni vipofu, macho yametiwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna watu ambao leo tunawaona hawaoni kwa sababu macho yao yametiwa nini? Giza. Dhambi ni mbaya. Kwa hiyo ukimchukia adui yako, bila sababu ukimchukia ndugu yako tayari unakuwa kipofu, unakuwa gizani. Kwa hata chuki ni dhambi. Haleluya. Kwa hiyo unakuwa unazuia macho kuona. Kwa hiyo point hapo unayojifunza kumbe kuna macho ya kiroho. Kumbe hapa anazungumzia kwamba macho yenu ya mioyo yenu yatiwe nuru. Unatia nuru mahali ambapo pana giza. Kwa hiyo tumekuwa vipofu, hatuoni kwa sababu macho yametiwa nini? Giza. Kwa hiyo hapo tunaomba Mungu atufumbulie nini? Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni namna ambapo tunaweza kuomba Mungu macho yetu yaanze kufumbuka, yaanze kuona. Bwana Yesu asifiwe jamani. Na ndio hata yule mfanyakazi, ule mtumishi wa Elisha, kama mnamjua Biblia, ambaye alipotoka nje asubuhi akaona maadui wamezingira ule mji, wa Elisha au yale makao ya Elisha. Ule mfanyakazi au Zingira tena mmejipanga. Ile habari kwa mbele ya Elisha haikumtisha kabisa, akamwambia walioko upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wao, kwamba upande wetu tumezingirwa na jeshi kubwa kuliko wao. Baada ya hapo Biblia inasema kwamba Elisha akamuomba Mungu amfumbulie yule mfanyakazi wake macho. Akamuomba Mungu amfumbulie yule mfanyakazi wake macho apate kuona jinsi ambavyo tunalindwa, wanalindwa au tunalindwa. Haleluya. Ndipo na alipomuomba Mungu, macho ya yule mfanyakazi au mtumishi yakaanza kuona pale pale, akaona kilima kimejaa farasi, umeona, na magari ya moto. Lakini baada akaona amemzuka Elisha, kwa akagundua kwamba kumbe tunalindwa na nguvu za Mungu na kikosi kikubwa. Lakini huyu mtumishi alikuwa na macho, lakini macho yale yaitiwa nini? Giza. Alikuwa hakuweza kuona ya ulinzi wa Mungu au neema ya Mungu inayowazingira pande zote, au utajiri wa Mungu ambao ako nao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukawa unaishi duniani hapa, ukawa unaishi tu, lakini kumbe hujui jinsi Mungu ambavyo anakupigania, kwa sababu umekosa nini? Macho ya kuona. Yaani una imani, macho yako uko nayo, lakini yamepigwa upofu, umeshindwa kuelewa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu leo tutamuomba Mungu atupe neema, atufungulie macho tuanze kuona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tumekosa moyo wa shukurani kwa sababu hatuna macho ya kuona. Tumekosa moyo wa kumshukuru kwa sababu tumekosa yale macho ya kuona jinsi gani Mungu anatulinda. Tunaenda kwa waganga kutangatanga huku na kule, kuhangaika, kuteseka, na yaani hatuna utulivu kwa sababu hatuna macho ya kuona jinsi ambavyo Mungu halali wala sinzii akitulinda sisi wanadamu. Tumekosa macho, tumekosa kujua utajiri ambao Mungu ametupa mbele yetu, ulinzi na kikosi kikubwa ambacho Mungu ametupa juu ya maisha tumekosa. Sasa macho yazibuke, macho yafumbuke, yaanze kuona. Kwa hiyo Mungu nifumbulie macho nione. Haleluya. Mungu akufumbulie nini? Macho. Akufumbulie macho upate kuona yale ambayo Mungu anakutendea.